Mbunge tangia tumemchagua kaja mara moja, alafu hatujali hatu nini. Kulikuwa na ishu ya wilaya, wilaya anatoa anapeleka Mkunwa, hatuelewi kina mama na nguruwe, vitu vyote vinaenda Mkunwa.
Kwani mbunge wa hapa ni nani?
Hawa Ghasia, lakini kuna jina tu la Hawa Ghasia, kuna jina tu. Wilaya tunasikia inaenda Mkunwa, vitu vyote hapa hamna.
Haya, Mheshimiwa mbunge, hebu eleza bana hizo tuhuma vizuri.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini na sio mbunge jina. Nimeshakuja, nimeshafanya mkutano. Diwani wa kata hii alikuwa kafu, akarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na tukahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tatizo la Nanguruwe, Mheshimiwa Rais, kuna hospitali, kituo chetu cha afya pale kimejengwa na tuliomba ibadilishwe kuwa hospitali ya wilaya, na tayari serikali imewekeza kiasi cha kutosha, ni hapo tu, sio mbali. Lakini TAMISEMI wameamua kubadilisha, badala ya kuendeleza pale kukamilisha kuwa hospitali ya wilaya, wamepeleka eneo jingine la Mkunwa.
Nimeshangaa kusikia kwamba TAMISEMI ndio wamehamisha. Utaratibu ni kwamba baraza la madiwani linaamua wapi ijengwe. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Hawa Ghasia, alikuja kuleta hicho kilio, na nikasema kwamba nyinyi huko fanyeni maamuzi wapi ijengwe. Kwa hiyo kama leo mkuu wa mkoa bahati nzuri yuko hapa, nadhani anaweza kanena, lakini kwa mfano wakiamua hata hapo Nanguruwe ni ya kwao, wao ndo walaji wa hapa. Kwa hiyo kusema TAMISEMI sisi hatuwapangii, ninyi mnapanga wenyewe. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha kujenga hapa.
Mimi si ndio rais mlionichagua? Mimi si ndio mlionichagua? Hospitali ya wilaya itajengwa hapa. Nanguruwe oye! Nanguruwe oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, hiki kituo cha afya ambacho kimeanza kujengwa mkiendeleze mpaka kikafikie kwenye levo ya hospitali ya wilaya. Tunatengeneza barabara hii ya kwenda mpaka Malawi, hata ajali zitakuwa zipo. Kwa hiyo watu watakaokuwa wanatibiwa hapa sio wana Manguruwe tu, hata wanaopata ajali, hata wanaotoka wapi, na itahudumia mpaka Naliendele, itahudumia na maeneo mengine. Kwa hiyo hizo heka 24 zinatosha kujenga hospitali ya wilaya. Nendeni mjenge hata ghorofa. Ninawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki, asante sana.